Hapa tunaswali, si ndivyo? Tunaswali ndani ya msikiti wa Allah tabaraka wa taala, msikiti ambao kabla sijaendelea na mawaidha yangu unatakiwa uimarishwe. Msikiti wa nani? Wa anna almasajida lillah, hakika misikiti yote ni Allah, yoyote. Leo kuna watu wanagombaniana misikiti, msikiti wangu, msikiti wako vipi? Wewe umejenga tu huu msikiti wa Allah. Ukishaujenga ukasema kwamba huu ni msikiti, bas kwisha, huo tayari umetoka katika mikono yako, uko katika mikono ya nani? Ya Allah. Yaani ukishasema tu huu ni msikiti, umemaliza shekhe. Wa anna almasajida lillah, hakika misikiti yote ni Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, na wala hapaswi kuombwa yoyote isipokuwa Allah mmoja peke yake. Ndugu zangu katika imani, misikiti ambayo innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha ila Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Innama ya'muru masajid Allah, hakika wale ambao wanaotakiwa waimarishe misikiti ya Allah, man amana billahi, ni wale walio muamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa aqama salata, na akasimamisha sala, wa atu zaka, na wakatoa zaka, wa lam yakhsha ila Allah, na wala hawamchi isipokuwa nani? Faasa ulaika an yakunu min almuhtadin, hao ndio ambao huenda wakawa katika waongofu. Watu aina hiyo wanaoimarisha msikiti Allah. Unaimarishaje wewe? Inatokeaje mpaka unauimarisha msikiti wa Allah? Uimarishe kwa kusali. Kama hivi watu wengi mashallah wamejaa msikitini, na ndio inatakiwa vipindi vyote, sio Ijumaa kwa Ijumaa. Sijaambia kwamba msiswali Ijumaa, yaani Ijumaa tusalini na vipindi vyote tusalini kwa wingi tena, ndivyo inavyotakiwa. Tukifanya hivyo moja kwa moja tutakuwa huu msikiti tumeuimarisha. Lakini sasa kuna kuimarisha kwa kutolea sadaka. Kama sisi hapa ndugu zangu, katika msikiti wetu huu, imamu aliniambia kwamba kuna mahitaji ya msikiti kwa ajili ya msikiti wa Allah, lakini Sheikh alisema juu panatakiwa paendelezwe msikiti wa Allah huu. Sasa nakuombeni nitumie nafasi hii kwenu nyinyi, kila mmoja ambaye Allah tabaraka wa taala amempa sadaka yake, basi atoe kwa ajili ya Allah kwa muda huu. Kila mmoja achukue nafasi. Allah anatuambia anfiqu mimma razaqnakum an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humu dhalimun. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika vile tulivyowaruzuku. Masha Allah, wallahi ndugu yetu huyu ametoa sadaka yake kwa ajili ya Allah. Hawa waliotoa sio kwamba labda hao ni matajiri sana, la, hawa wameumiza nafsi zao, wakasema wewe nafsi tulia, acha mimi nitoe kwa ajili ya Allah nipate malipo. Ndugu yetu katuanzia na shilingi 15,000. Basi walau tumwombee dua ndugu yangu, wallahi sogea kidogo nikuombee dua insha Allah, sogea. Ndugu zangu katika imani, Hii ukitoa wewe, Allah wewe anakupa duniani, kaburini, mpaka kesho akhera. Masha Allah, Allah akujalie, Allah akupe katika kila kitu unachokihitaji. Ndugu yangu uliotoa sadaka na utakaitaraji na unaitaka kutoa sadaka na ukatia imani ndani ya nafsi yako, au ukaamini insha Allah, mimi hapa ninaumiza nafsi yangu kwa ajili ya kutoa chango alichonijalia Allah, basi Allah akupe kile unachokihitaji katika maisha yako. Ni nani mwingine ambaye atakayetoa kwa ajili ya Allah? Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Leo shekhe wangu, kuna watu ukiwaambia tu mchango wanaangalia nani wanampa, hawaangalii ni kile wanachokitoa kinaenda kwa nani, ama hawaangalii kile wamechokitoa wamekitoa kwa sababu gani. Usiangalie unampa nani, la, angalia kile unachokitoa unakitoa kwa sababu gani. Hiko ndo muhimu, inatakiwa tufanyeje? Tuangalie. Ikiwa wewe unatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah ndiye kakusababisha wewe kwa kutokana na wewe una yakini na Allah ukatoa, yule ndo natakiwa umwangalie nani? Usiangalie nani unampa. Ukiangalia nani unampa, ndugu yangu, wallahi billahi, unaweza kukata tamaa hata kutoa. Unaweza ukajifikiria mara mbili mbili, kama alivyofikiria Walid, kama Sheikh wetu alivyotuelezea. Unaweza ukakaa ukafikiria wewe ukawaza, hii hela anampa imamu hii, hawa imamu wenyewe sio elewe. Mwisho siku akawa wanaipiga msosi inaingiza tumboni tu. Ndio utasikia watu, imamu anakula hela, imamu hali hela, yeye anakula chakula. Imamu sio panya kula hela.
Mtume Muhammad.
Maana leo watu ndio wameng'ang'ania hivyo, imamu anakula. Usiangalie imamu, muangalie Allah. Wewe unatoa kwa ajili ya Allah. Wewe hivi wewe sawa, eh? Na sasa ndio umetoa sadaka, imamu kachukua kidogo na msikiti kaipa kidogo. Sasa wewe hapo unapoteza nini? Eti jamani, hapo unapoteza nini? Malipo yako yako pale pale. Ingekuwa labda kila imamu au upati malipo sawa, lakini wewe bado malipo yako pale pale, kwa sababu Allah analipa nini? Nia. Innamal a'malu binniya. Allah tabaraka wa taala humlipa mtu, na Allah katika matendo yako anaangalia nini? Nia. Wewe kama umetoa sadaka kwa ajili nia yako wewe, watu wakuone, Allah atakulipa hivyo hivyo. Kama umetoa ili upate malipo kwa Allah, basi Allah atakulipa hivyo hivyo unavyotaka. Allah anaangalia nia. Sasa naam, na kina mama nao mtoe sadaka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huko mlipo mchangeshane, mtoe sadaka kwa ajili ya Allah. Maana hii hutoi kwa ajili labda ya imamu, hapana, kwa ajili ya Allah na mahitaji ya msikiti wa Allah. Hii ndiyo maana ya kuimarisha msikiti wa nani? Msikiti wa nani? Maana ya kuimarisha msikiti wa Allah ndo hii ndo maana yake. Sasa innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Wale ambao wanaimarisha msikiti Allah ni wale waliomwamini Allah na siku ya mwisho. Hivi nani ambaye hamwamini Allah humu ndani? Hebu niambie. Nani ambaye yeye anasema mimi simwamini Allah wala simwamini wala siamini siku ya mwisho? Sema, anyoshe mkono namna hii. Hampo. Watu aina hiyo hapa hawapo. Ndani ya msikiti wa Allah hamna. Sasa kama wewe una imani ya Allah alafu una hela yako unaibania, shilingi 2000 yako unaibania, Shilingi 1000 yako unaibania, sawa tu bwana, ila Allah akashakwambia almalu mali, mali ni mali yangu. Ndugu yangu, mali hiyo uliopewa na Allah siyo yako wewe, umekopeshwa tu, hiyo ni mali ya Allah. Muda wote yeye Allah muda wote anaichukua mali yake. Allah ametuambia katika hadithi al-Quds, almalu mali, mali ni mali yangu, inunue ni pepo yangu. Almalu mali waljannatu jannati, mali ni mali yangu na pepo ni. Kisha akasema inunueni pepo yangu kwa mali zangu nilizowapa. Allah sisi katupa mali, sasa sisi zile mali alizotupa Allah sisi inatakiwa tutoe. Ukitoa hapa ndo unanunua pepo. Sasa ukisikia sasa kuinunua pepo ndo hapa, ukitoa hapo ndo unanunua pepo. Pepo ya Allah unainunua kwa hiyo pesa yako au kwa mali yako alokupa Allah, kwa sababu umetoa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kwa sababu muda wote ndugu yangu utakufa wewe, wewe ni maiti, utakufa tu. Kaambiwa Mtume, sembuse wewe. Mtume kaambiwa innaka mayitu wa innahu mayitun. Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni maiti tu, na hao watakao kufuata nao ni wakina nani hao kama sio sisi? Wakina nani kama sio sisi? Ndio sisi sasa, nao sisi ni maiti. Ndio maana Allah akatuambia anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi, toeni katika vile tulivyowaruzuku kabla haijafika siku ambayo la bay'un fihi, hakuna biashara huko, wala khullatun, wala urafiki kwa marafiki yangu bwana, hapana, kitu kama hiko hakuna. Kila mtu na yake, ndugu yangu nisaidie hapa nakwama. Hakuna masala ya kusaidiana siku hiyo, wala shafaa wala maombezi, ati mtu ukasubiri labda mtu atakuombea dua. Hapana, labda yule ambaye Allah tabaraka wa taala aliyemruhusu kukuombea dua. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio wenye kujidhulumu.